إنما الأعمال بالنيات.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Sahaba Abu Umama radhiyallahu anhu anatuambia, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin lam yamna'hu min dukhulil janna illa an yamut. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man qaraa ayatal kursi, yule ambaye ataisoma ayatul kursi, dubura kulli salatin, kila amalizapo kuswali, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamuta, hakuna litakalomzuia kuingia peponi ila kifo tu. Yani ni kwamba anachelewa kuingia peponi kwa sababu hajafa. Ukiangalia unaona jambo jepesi sana, jepesi kweli, ukitia nia kweli jepesi, lakini kama hujaweka azma sawa sawa, ukitoa salamu tu asalamu alaykum warahmatullahi, asalamu alaykum warahmatullahi, yo unaondoka zako na huko njiani umeshasahau, unatingwa na mengine ukishatoka tu. Lakini ukiweka azma kweli, unakuta unaweza haya mambo kuwa ni mepesi tu. Utasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Unasoma ayatul kursi, unamaliza unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah, wallahu akbar, mwisho la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Angalau una vitu umevikamata mara moja, ukitaka kukimbia kimbia. Na kama kuna jambo likushughulisha ukatoka zako mbio, basi uwe huko unakokwenda usiziache. Vinaonekana vitu vidogo dogo, lakini vitu vikubwa sana, kwa sababu ni kila siku. Sasa tunaghafilika jamani. Mtume ametuachia hazina za kila siku, kinga kweli kweli, lakini tumeghafilika. Kwa hiyo hii hadithi inasema mwenye kusoma Ayatul Kursi kila amalizapo kuswali swala zake tano hizi, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut, hakuna linalomzuia kuingia peponi ila ni kifo tu, hajakufa. Tusikilize nyingine. Hiyo imo ndani ya Surat al-Baqara hiyo, si ndio? Aiwa, sikiliza nyingine. Nyingine, haya ni maneno aliyasema Ibilisi, lakini Mtume akasema hivi, innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub. Huyu Ibilisi amekueleza maneno ya kweli we Abu Huraira, japokuwa ye ni muongo sana. Haya maneno haya aliyasema Ibilisi hayakumfundisha Abu Huraira. Kwa nini alimfundisha? Alikuwa Abu Huraira amemkamata siku hiyo, amemkamata mara ya kwanza, mara alikuwa amekwenda kuomba chakula kijanja janja, kitapeli tapeli, mpaka siku hiyo akaona hata nimshike nimpeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomshika kumpeleka, kutaka kumpeleka kwa Mtume, akamwambia sikiliza, sikiliza bwana, nitakufundisha maneno mimi, wewe uniachie hayo maneno, hayo yatakusaidia wewe kweli kweli, yatakufaa sana. Akamwambia haya, seme, nitakuachia. Akamwambia maneno haya, idha awaita ila firashik, pindi unapokuwa umekielekea kitanda chako, umejinyosha kutaka kulala kitandani kwako, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka umalize. Akamwambia maneno hayo, akamwambia ukifanya hivyo, fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafidh, haitoacha kuwepo kwako wewe hifdhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utapata ulinzi kutoka kwa Allah. Wala yaqrabuka shaytanun, wala shetani hatoweza kukusogelea hata tusbiha, mpaka ufikiwe na asubuhi. Anamwambia maneno haya niliyokuambia haya, soma Ayatul Kursi mpaka mwisho.
Ukiimaliza Ayatul Kursi wewe utapata hifadhi ya Allah, ulinzi wa Allah, na shetani hawezi kukusogelea. Shetani anamwambia yeye, Ibilisi anamwambia Abu Huraira, na shetani hawezi kukusogelea mpaka kuna kucha. Akamwambia haya, kama ndio ahadi yako uliyotaka nikuachie kwa sababu umenifundisha maneno, nenda. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ehe, jamaa yako vipi ule mkamata mateka wako vipi? Akasema aliniahidi kuniambia maneno yatakayonifaa sana nimwachie. Basi akawa nimemkubalia, ameniambia maneno haya. Mtume akamwambia innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub, aliyokuambia hayo ni kweli, japokuwa ye ni muongo sana, ye ni muongo, lakini hayo kasema kweli. Maana yake ni kwamba Mtume ameyathibitisha, si ndio? Sasa tuko wapi wakati wa kulala na Ayatul Kursi? Tujiulize, tunasoma? Ziko nyingi za kusoma, lakini pamoja na hiyo tunasoma, tunayo tabia hiyo ya kusoma. Kama hatusomi, ni swali bado ubakie nalo mwenyewe kichwani, hivi mimi sisomi Ayatul Kursi? Sasa kama sisomi, haya maruerue yanaonipata namlalamikia nani? Nitasema nimerogwa, sijui kuna hivi, kuna hivi, kuna nyumbani kwangu kuna fujo, kuna hivi. Hatusomi. Tusome jamani Ayatul Kursi. La pili ile kwenye sura ambayo Ayatul Kursi ni Suratul Baqara, si ndio? Haya. Sikiliza ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, iqra'u suratal Baqara, iqra'u suratal Baqara, someni nyinyi Suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kwani kuishika Suratul Baqara ni baraka, utabarikiwa ukiishika Suratul Baqara kama unaisoma. Watarkaha hasra, na kuiacha Suratul Baqara ikawa haisomwi kabisa majumbani mwenu ni majuto, utajutia. Wala tastati'uha albatala, wala wachawi hawaiwezi. Someni Suratul Baqara. Kuikamata Suratul Baqara ni baraka kwenye majumba yenu itakuwa, na ni baraka kwenye mambo yenu. Na kuiacha Suratul Baqara mtajutia sana, ni majuto, na wachawi hawaiwezi. Jingine hilo la Suratul Baqara. Kule kuna Ayatul Kursi hifdhi, huko Suratul Baqara kwa ujumla wake hifdhi. Kwa hiyo tuwe na tabia majumbani mwetu jamani, Suratul Baqara zisomwe kwa ujumla, Qur'ani yote isomwe, lakini tumeambiwa Suratul Baqara ina kazi hii jamani, ina kazi hizi. Tunatafuta hirzi kwa nani? Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi, la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu makaburi. Inna ash-shaytana yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shetani hukimbia kwenye nyumba ambayo ndani yake Suratul Baqara inasomwa. Rawahu Muslim. Msiyafanye majumba yenu makaburi, hakika shetani hukimbia kwenye nyumba ambayo Suratul Baqara inasomwa. Tunataka kitu gani jamani? Sasa hivi tukipata hizi simu tunalalamikiwa mambo mengi. Bwana nyumbani kwangu bwana kuna hivi, bwana kuna maruerue mengi, bwana mimi bwana nafanya kazi alafu hata hela sijui zinakwenda kwenda wapi. Tumeambiwa someni Suratul Baqara majumbani mwenu, maruerue yote yatakwisha. Someni Ayatul Kursi mkilala, someni Ayatul Kursi, ni hifadhi za Mwenyezi Mungu. Jamani jamani, na inawezekana, sio kama haiwezekani. Ayatul Kursi ngumu kweli. Watu wanajifunza Kichina mpaka wanakiweza bwana. Watu wanachukua PhD tena wamekwenda kusoma kwa Kichina. Kusoma Suratul Baqara nani Ayatul Kursi ukawa umeishika kwa kichwa, kuna shida gani? Hizi ala tulizonazo zinatusaidia kama nini kufanya vitu hivyo. Sina mengi, ni hayo tu ndugu zangu. Tusome Suratul Baqara majumbani mwetu. Kila tukipata wasaa, umesoma kidogo, weka alama, ondoka, nenda na kazi zako. Ukirudi umeanza, umeacha wapi? Endelea soma mpaka unafika mwisho. Mara nyingine ukipata wasaa soma tena. Tuweke tabia hizi. Majumba yetu tumeyatupa, kazini mwetu tumetupa, mizunguko yetu tumetupa. Na ushahidi wa kwamba tumetupa, jiulize unapotoka nyumbani, umewahi kusema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah? Usinijibu mimi, jiulize mwenyewe.
Kama ulisema, huwa unasema siku zote ukitoka hivi nyumbani. Tumefundishwa tuseme bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Natoka bismillahi, kwa jina la Allah, nimeegemeza mambo yangu kwa Allah, ndio wakili wangu, nimemkabidhi vitu vyote. Sina ujanja, sina nguvu ila kwa Allah. Allah anakwambia toka, kama umenitupia mimi hayo, nenda. Lakini tumetoka kikichwa kichwa tu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.